Ikiwa ndiyo siku ya kwanza ya zoezi la ushirikishi wa umma iliyoanzishwa na kaunti ya Machakos ili kuwawezesha vijana.
Ongeza maua, ongeza maua, angushia.
Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti akizungumza katika hafla iliyoandaliwa eneo bunge la Mavoko amesema kuwa ushirikishwaji huu wa umma ni wa kutilia mkazo masuala yanayohusu vijana kulingana na kifungu cha 55.
I am here to discuss the proposed changes to Machakos Youth Empowerment Act in response to the youth demands for better governance.
Gavana Ndeti akijibu maswali yaliyoibuliwa na vijana, moja ikiwa ni ajira ya nyanjani kwa vijana walioko kwenye vyuo vikuu. Aliwahakikishia vijana hao kuwa atashirikiana na washikadau mbalimbali ili waweze kupeana nafasi hizo kwa wanafunzi katika serikali ya kaunti ya Machakos.
Mumeongea ni maneno ya internship katika county government ya Machakos na also attachment. Na hiyo sio county government peke yake, tutaangalia katika county government na zile factory pia ziko hapa, na kama tunaweza kupata nafasi kwa national government pia tutafuatilia hizo attachments ziwe, but I can assure you in Machakos County once we are done with this, sisi tutakuwa tukiwapatia attachment.
Pia Gavana Ndeti amewashauri vijana kujiandikisha na mpango wa Ng'arisha Mtaa alioanzisha mapema mwaka huu angalau wawe na ajira. Gavana pia amesema kuwa wanazidi kuhakikisha wanajenga vituo vya ICT ili vijana waweze kujiajiri kwa njia za kidijitali.
Hii Ng'arisha Mtaa na mama, vijana wote wajiandikishe. Nilisema muende kwa machief, mlikutana na maward admin na machief, mlikutana mkaano ya ICT hubs, mahali mnaweza kwenda mnapata internet yenu na mnafanya biashara zenu. Hii maneno ya digital tunawafunza, unaweza kuanza kuuza tu products kwa internet, si ndio?
Naibu gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi akimpongeza Gavana Ndeti kwa kuwasikiza vijana na kuanzisha mradi utakaowasaidia vijana wa kaunti ya Machakos kujiinua kimaisha.
Tu what you need to do, kama ni kudemonstrate, just go and demonstrate, na msishike mali ya mtu, msivunje kitu ya mtu, si ndio? Because mkifanya hivyo si mtaumizwa. Bali kuwa rafiki na ule mwanasiasa anakuambia utoke ukafanye uhalifu.
Gavana Ndeti aidha amewashauri vijana kutoingia kwenye mitego ya wanasiasa wanaotaka kuwatumia vibaya, huku akiwashauri ikiwa wanataka kuandamana wafanye maandamano ya amani wala si kuharibu mali.
Hii jambo umefanya kusikiza vijana wetu wanataka nini na ni nini wanataka serikali yako unayoiongoza wanataka kufanyiwa. Hilo ni jambo la maana sana, kumaanisha going forward vijana wetu wataenda kusaidika and you are going to start transformation.
Mary Kyalo, Undugu TV.